Nisaidie kumwalika kwa stage. The one and only Dan Odumbe.
So mimi I knew that being a star, that hiyo ndio vile what wewe unanichekelea.
Yo, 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 yo.
So
Ni aje wadau? Okay, kabla niendelee sana, I am a stammerer.
Ah, Odumbe.
Ah, bye, bye.
Mbona uko hapo stress?
Ninaonea stammerers wenye wako jela huruma.
Mbona unawaonea huruma? Si walifanya makosa?
Unajua stammerer akistammer hawezi maliza sentence yake. Sasa sijui kama uko kwa jela watamaliza sentence yao.
Na uko serious? Wewe hata akili yako inastama.
But it is not a bad thing because bila sisi mastammerers hamungekuwa na breakdance. So my name is Duncan Jalango Odumbe. I am a stand-up comedian. I am a scriptwriter, video director. Na leo niko stori zetu.
Ati CBD kafanya nini?
Hapo CB, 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 CBD. I was born in Kilgoris, Transmara District. Hiyo iko Narok County. Hapo ndio nimezaliwa and nika realize, oh, kumbe mimi ni stammerer. Hiyo nilijua nikiwa kwa class 2. Anyway, 101. My experience in primary school ilijaa na vita mob. Cause every time mtu angenimitate, mtu ange make fun about my stammering, the only defense mechanism yenye niko nayo ni kupigana, cause hatuwezi argue, cause atanishinda. Unajua yeye ataongea haraka, so atanitusi mara 10, sijarusha hata moja.
Nikiwa high school tulikuwa tunapiga makelele, then kuna mtu amenifunikia. Tafadhali nifungulie.
My experience yenye ninakumbuka sana, I think that's what ilinichange hadi hiyo ni nikiwa form 2 ndio. So nilikuwa na mabeshte fulani, hao walipenda tukipiga story, then story ni tamu, nikitaka nichangie na suluhisha the story down. So nikistammer walikuwa wakiniambia, wacha, anza tena fresh, anza fresh. So ninaongea, ninaongea, ninastammer, anza fresh. But ilikuwa ikiniudhi, but they were my friends, so singewa fight. Then nikajua, oh, so kazi yenu ni nikistammer mnaniambia I start afresh, inawafurahisha na mnacheka. So what if nikiwapiga na reverse psychology? So mimi ndio nikistammer nilikuwa nikisema, hey, hey, wacha nianze tena, let me start afresh. So ikakuwa hivyo, so nikaanza to make fun about it, and that's how nikaanza kujiaccept.
So tulikuwa tunapiga makelele. Tulikuwa tunapiga makelele.
Watu wako na uongo mingi za stammerer, ati mara stammerer anastammer juu akiwa mtoto mdogo mvua ilimnyeshea kwa mdomo, ati that's why stammerers tu wanastammer. Wengine wanasema ati oh, ukitaka stammer sana ni unamfunikia ka kitu. That doesn't work. Mara wanasema ni hewa mingi ndio inajaa hapa kwa kisogo. Aya, ni sawa basi, wacha tu assume ni hewa ndio inajaa kwa kisogo basi. So mnataka tutoboe shimo, hewa ikijaa tunaitoa na freno ati ncha ncha ncha.
Prince, nipatie verse yako.
Na kuenzi kila nilalapo kando yako,
So I was acting so that nisistammer.
tabasamu wanipa sijiwezi kuzuia.
Nice, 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 nice. Hiyo iko sawa, hiyo iko sawa. We, nipatie verse yako.
Mapenzi ina niumiza roho.
Wewe, hata si mapenzi na kuumiza, ni wewe mwenyewe uko unajiumiza.
So in my whole life I assumed to be a good actor ni lazima uongee fluently.
Hebu tengeneza sauti.
Then I met Ayeya aka.
Ayeya.
Mamovie.
That is the person who brought me into comedy industry. My first show nilifanya na yeye in Kisii. Then hapo ndio nikajua, so people can laugh nikiwachekesha. But so I went to Churchill Show audition. Nikafanya auditions. Nakumbuka nilikuwa nikipiga jokes za kawaida za babangu na mamangu, oh, mara oh, watu wa nje na watu wa huku. So nikipiga joke nikastammer. Then akaniambia, "Na joke yako ni kali, but why did you stammer? As in, mbona tu unaweka hiyo?" He thought that mimi sio stammerer. So nikamexplainia, but mimi ni stammerer. So even the venye nikaingia kwa Churchill Show, but I was not doing stammering jokes until wakati wa corona. That's when I started doing jokes za stammerer. Na ilikuja when I watched American Got Talent. There was this guy in stammerer.
You know, some people, sometimes they find my stand-up to be a little jarring because I stutter, but I prefer to think that you're getting the joke and also the remix.
Hiyo inaliua.
So nyumba ilikuwa ikichomeka, nikaamua kupiga simu. Na huyo mwenye duka alikuwa akiuza credit ya 2020.
Ah, majamaa, iliua.
Nikaweka ya kwanza, niko like hello, credit ikaisha. Nikabuy ingine ya 50 bob, niko hello, kuna hiyo pia ikaisha. Nikamua nipe mtu wa duka simu, nimpe simu ni yeye ndiye ambiane. Kumbe mwenye duka pia ni stammerer. Thank you very much.
So far so good.
Thank you very much.
Wakenya wamereceive content yangu vizuri and ni wachache tu yenye they must be there, they must be there, wenye wanasema, "Oh, usipige jokes kama hizo, it is not good." Oh, but so meaning that wakiona hivyo, it means that wamewatch. So it is a good one. To me it is a good one. Stammerer mwenye ananiwatch na wants to be a comedian, please don't be a comedian now. I want to enjoy being the only stand-up comedian mwenye ni stammerer. But ni wrong, ni jokes, ni jokes. Just accept you, be you, be you. Wewe piga jokes zako, hata kama ni public speaking. Did you know that Steve Harvey was a stammerer? So as in we can do this. Steve Harvey was a stammerer and Sheeran is a stammerer na bado anaimba ngoma kali na tunazisikiza. Tukirudi hapa Kenya, Eko Dydda ni stammerer, but mnadhani ati hiyo ni style yake ya kusema mi, niko na niko na.
Chekini pass, chekini now, chekini then, chekini come, chekini love, chekini go. Itabaki watu wameno, itabaki wezi sema no, itabaki wasikize neno.
No, anastammer hapo. Ni venye tu mmeichukulia safe, then ni style yake. So let us just accept ourselves, let us embrace it. Kama kuna talanta, go shine, shine. Kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Anyway, hiyo ndio ilikuwa ni story yangu. Unaweza ni follow kwa IG Dano Dumbe, Dan_Dumbe, TikTok Dan_Dumbe, na bado tupatane tu hapa next time.
See you.